Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Refali Mbeya City dhidi ya Yanga mikononi mwa kamati. Story imeandaliwa na Lunyamadizo Mliuka na mimi ni Esther Msofe. Mwamuzi Ludovick Charles ambaye juzi alichezesha mchezo wa ligi kuu bara kati ya Mbeya City na Yanga uwanja wa Sokoine kwenye sare ya kufungana bao 1-1. Jina lake ni miongoni mwa waamuzi ambao watajadiliwa na kamati ya waamuzi hivi karibuni ili kuweza kufanya tathmini ya kile ambacho alikifanya. Mwamuzi huyo alionekana kulalamikiwa na wachezaji wa timu zote mbili kwa kuyakubali mabao mawili ambayo yalionekana kuwa na utata, na baada ya kumaliza mchezo wachezaji wa Yanga walimfuata tena, jambo lililofanya atoke chini ya ulinzi, huku nahodha Lamine Moro akiwatuliza wachezaji wake. Miongoni mwa mambo ambayo yalionekana kulalamikiwa ndani ya uwanja wa Sokoine ni pamoja na tukio la fair play dakika ya 25. Mbeya City walikuwa kwenye umiliki wa mpira ila mwamuzi alisimamisha mpira kwa kile alichodai kuwa kuna mchezaji wa Yanga amechezewa faulo. Dakika ya 67 Deus Kaseke aliingia akichukua nafasi ya Faridi Mussa, aliweza kubadili mchezo na Kaseke alionekana kuchezewa faulo ndani ya 18 dakika ya 77 na mchezaji wa Mbeya City. Tukio hilo mwamuzi alipeta na kuruhusu Mbeya City waendelee na mchezo ndani ya uwanja wa Sokoine, jambo ambalo lililalamikiwa na wachezaji. Bao la Kaseke wa Yanga alifunga dakika ya 84 na lilionekana kuwa na utata kwa kuwa mchezaji mmoja wa Mbeya City alionekana kuokoa mpira ule kabla ya kuvuka mstari. Tukio hilo lilisababisha wachezaji wa Mbeya City kumlalamikia na kipa namba 1 Haron Mandanda alionyeshwa kadi ya njano. Penalti ya Yanga iliyotolewa na Ludovick dakika ya 90 baada ya mkono wa Yasini Mustafa kufuatwa na mpira wakati akiruka ndani ya 18 ililalamikiwa na wachezaji wa Yanga na ilisababisha kadi ya njano kwa nahodha Lamine Moro. Penalti hiyo ilifungwa na Pastor Atanasi. Akizungumza na gazeti letu nambari 1 la michezo nchini Tanzania, anazungumzia Champion Jumatatu, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania Sudi Abdi Muhammad alisema kuwa hawezi kuzungumzia maamuzi ya kwenye mchezo huo wa Mbeya City na Yanga kwa kuwa ipo kamati inayoshughulikia makosa hayo. Namnukuu, ukitaka nizungumzie maamuzi wa mchezo wa Mbeya City na Yanga huo kwa sasa sitaweza kuzungumzia kwa kuwa ipo kamati maalum ambayo huwa inakaa kujadili masuala yanayohusu maamuzi. Ikiwa nitasema nizungumzie jambo hilo, ninaweza kuonekana ninamtetea ama kumkandamiza, hivyo hilo tuachie kamati itafanya kazi yake. Naendelea kunukuu, ila kabla ya mzunguko wa pili kuanza tulitoa mafunzo ya vitendo na nadharia kwa muda wa siku 5 ambapo tulianza Januari 29 mpaka Februari 2 kwa waamuzi wa ligi kuu, na tuliwapeleka uwanjani na darasani na tuliwaambia wazingatie sheria na kuchezesha kwa umakini. Hayo ndo maneno ya mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania. Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, alisema kuwa alishangazwa na waamuzi wa mchezo huo, jambo ambalo hakulitarajia. Matias Lule, kocha wa Mbeya City, alisema kuwa kuhusu mwamuzi kuamua bao lile hana cha kufanya kwa kuwa hawezi kubadilisha maamuzi yake. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wataalamu wanasema kila shindaye vita huyo huitwa shujaa. Mabibo imesimama, hakuna tena unyonge. Yule mkali wa vita ya ulingoni amepewa bendera ya kuipeperusha Mabibo. Mabibo. Ni Habibu Pengo. Habibu Pengo. Eti yule jamaa si alimchapa Deo Samueli? Sasa ameletewa pengo. Francis Miyeyusho aka Chichimawe, mtoto wa Kinondoni, anakwenda kulipa madeni kwenye usiku wa kisasi pale Next Door Arena Februari 27 mwaka huu, yani 2021. Mabibo hakuna unyonge tena, ni kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kawaida, shilingi 20,000 kwa VIP na shilingi 50,000 kwa VVIP. Njoo ushuhudie kisasi kinavyomalizwa. Imedhaminiwa na gazeti la Sport Extra, Plus 255 Global Radio, KB's Hotel, Peak Time, Smart Genie, DSTV pamoja na Plus TV.